Tumetembea siku hizi mbili, ya tatu tukaingia.
Mm.
Na hizi siku zote tatu hizi tulikuwa tunapita majaribu. La kwanza tulikutana mtoto analia, akaja akafa bundi.
Mm.
La pili nyoka huyu hapa. La tatu tunatembea bani, watu wanatuita, "Wewe nyinyi simameni, simameni."
Mm.
Watu sauti tunasikia zinatuita nyuma, tusimame, tugeuke, na tujageuka.
Yeah. Zina ni nyingi moja.
Za watu, unajua sauti, watu wakiwa wanaongea, mwingine ana sauti yake, mwingine ana bezi, mwingine, watu kama watatu wanatuita.
Mm. Yeah.
Mwingine anaita jina langu, Charles, Charles amka, Charles, Charles simama. Simama na ukae. Charles simama na ukae. Na mwingine alikuwa anaitwa Edwin. Edwin simama ukae, Edwin simama ukae.
Mm.
Edwin wewe, simama ukae. Wapi?
Mm.
Sisi tunaenda na safari. Hatusikilizi nyuma. Ha, basi tunawaangamiza, yani anasema tunawaangamiza, tunawaangamiza.
Mm.
Sisi ni mbele tu, mbele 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 mbele.
Mm.
Yaani mimi nikaanza kusikia nywele zimeanza kusisimka, nywele zinasisimka. Yaani maana pale ningegeuka tu, unaweza kupoteza maisha au ndio unaweza kushika mtu mwingine nani.
Mm.
Tulivyoenda kule, tumefika kweli kazini siku ya tatu ya nne, tumeenda eneo la tukio, kazi ambayo tumeambiwa, tukuta kule jamaa wanachimba, unakuta bana, unakuta jamaa amevaa shanga.
Mm. Ha? Mm.
Kwa hiyo unakuta mkuta watu kama wale, mwingine amevaa shati nyekundu, kwa hiyo mnakuwa pamoja sasa.
Mm. Mm. Mnakuwa pamoja.
Mnakuwa pamoja kwa sababu mnachimba pembeni yao, msichimbe nao duara moja. Kwa hiyo chimbeni pembeni yao, hesabuni miguu mitano.
Yeah.
1 2 3 4 5, mnachimba nao pale.
Aha. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani msalimiane wala msalimiane wenyewe, anzeni nunueni vifaa, tukanunua kweli moko, tukanunua machepe ambayo ni makoleo, tukanunua karai, tukanunua beseni, tukaanza kazi.
Hakuna kuwasalimia. Mm. Yeah.
Piga kazi, piga kazi, piga kazi. Tuliambiwa tukifika kiunoni tuchome udi, tunue na ubani. Chome ubani mle, maana dhahabu ni majini.
Mm. Mm.
Wanasemekana ni majini. Na ni kweli ni majini sababu upatikanaji wake ni wa taabu. Yaani unapata dhahabu ukisha, yaani umechoka kabisa, yani huelewi kwamba yaani ndio dhahabu unakuja kuipata.
Yeah.
Yaani wakati unakata tamaa ndio dhahabu unaipata.
Mhm.
Ila ukitafuta kwa juhudi zote kwamba unatafuta dhahabu huipati.
Mm. Mhm.
Na ukitafuta kwa malengo huipati. Kwa sisi tumeenda na imani kwamba zote kwamba tunaenda kupata dhahabu, tumejipa matumaini kwamba tunaenda kupata kitu.
Mm.
Kwa hiyo tumefika tukapiga kazi, piga kazi, piga kazi. Tulivyoambiwa kwamba tufikie sehemu fulani, tuangalie kama kuna hela. Akuta hamna kitu. Kwamba kuna dhahabu ambayo tutapata kama kilo moja, hatukuiona.
Mm. Mm.
Basi tukarudi kwa mtaalamu kama kawaida, tukachukua pikipiki, haturudi kwa miguu, tukachukua pikipiki katusogeza mpaka Geita.
Mm. Yeah.
Tufikie pale polini kule tukarudi, tukakanyaga kwa mguu tu kutoka Geita kwenda Sengerema, hapo ni karibu sana.
Mm.
Tukaenda kule mganga, mganga akasema hapo cha msingi mmekosea.
Mm. Mhm.
Nendeni kuchimba.
Yeah.
Ile kwa sababu pale mlipo nyinyi itakuwa haiko pale. Hebu nendeni sasa hivi na ogeni dawa hii muende mka duara fulani, nendeni duara fulani.
Mm.
Mkasema tuko wawili, huyu watatu alikuja tufanye naye kazi, hatukupata kitu, kwa hiyo aliondoka.
Okay.
Tukarudi si wale wawili ambao tumerudi jamaa yangu.
Mm.
Kwa hiyo tumeenda kwa mganga tukaongea naye akatupa dawa tukaoga.
Mm.
Tumeweza kuoga akatuaga tena. Bwana nendeni, tukapewa na dawa za kuchoma na za kuoga za nini, za kupaka kwenye mafuta, kwa tukaenda.
Mm. Yeah.
Tumefika kwa tukaomba yule jamaa kazi wakatupa. Bwana ingieni.
Mhm.
Tumepiga kazi duara kwa kutoka hapa kwenda chini kilomita karibu 100. Kilomita 100 kwenda chini sababu ni duara kuna sehemu unashuka kwa kamba.
Aha.
Moja kwa moja hii mpaka chini.
Mm.
Ukishuka na kamba kwa sehemu unakanyaga matimba, unakanyaga matimba, unakanyaga huku.
Kilomita 100, kilomita 100 unajua ni nyingi sana.
Yaani tuseme labda ni hatua 100.
Hatua.
Yaani mita 100, mita 100 si
Mita 100 ni uwanja wa mpira.
mita 100 ule hivyo sasa ndivyo.
Eh.
Duara sababu duara sio kama unaenda moja kwa moja hivi, ukifika kule chini unatembelea, yaani una claw, yaani una claw kutumia, ndio maana ukuta watu mkono ukimwona umekomaa, yani utafikiri yaani umekomaa utafikiri mgumu kwa sababu ya kutembea na mkono.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unatembea maana unashuka na kamba kwa sehemu ya kuna kumefunga matimba, yani umefunga magogo na magogo makubwa yanakatwa, yanawekwa huku na huku yanazuia kote ili udongo usianguke ukaziba njia.
Kwa yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanatengeneza nani, kwa hiyo wana claw, wana claw, wana claw. Kwa hiyo tunakuwa ndo tunafanya kazi kwenye huko. Kwa hiyo ikafikia hatua tumepiga kazi siku 7 hatujaona kitu.
Mhm.
Wale wenyewe na mganga wao.
Mm.
Sisi tumetoka mganga wetu.
Yeah.
Wale wakasemaje, tukatoe kafara humu.
Mm.
Achinjwe mtu.
Mhm.
Wanasema bila uoga, nataka kata kichwa cha mtu, damu mwagie ya mtu. Akasema wale tuliokuta wale jamaa walioweka vaa na shanga na nini, wanasema lazima kichwa cha mtu kiende.
Wale wenzenu mliowakuta. Yeah.
Akasema da, sisi tunafanyaje?
Mhm.
Basi
Mm.
wakasema sasa tunampataje mtu mwenyewe?
Mm.
Atakuja tu, atakuja mwenyewe.
Mm.
Basi tukakaa kweli kwa sababu ukimaliza jioni kuna mtu anayepika chakula, kuna watu wale wanatupa hela za kutumia, mfano mtu anataka labda anataka tamani labda kunywa bia kwa walevi, watamani kuvuta sigara, watamani nini, kuna hela mnapewa hata kama mjapata dhahabu mnapewa.
Mm. Yeah.
Ile hela siku mkipiga dhahabu wanakata hela zao.
Mm. Okay.
Yaani zote tunachukua hela zao, kama mtu kwa aliwapa ya chakula, alinunua unga, alinunua dagaa, zote siku mkipata dhahabu tu anapewa hela yake yote.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo tumeenda kwa jamaa akaja bana, mtu mwenyewe akaja.
Mm.
Kuja mzee mmoja hivi, kwa mua yule mzee alikuwa mua.
Mm. Mm.
Alikuwa anakaa si Karagwe huko si wapi, akatoka alikuwa anauliza bwana, kwa umekuja kutafuta kazi? Yaani mtu ambaye amekuja kutafuta kazi, yaani maeneo yale alikuwa ni mgeni anavyoonekana.
Mm. Mm.
Akasema mimi nimekuja nataka mnipe hata nipige hata siku mbili tatu.
Mm.
Basi usiku akafunikwa shuka jekundu kichwani.
Nani?
Yule jamaa kwa nguvu unafunikwa shuka yaani kuna mashuka yale ya kiganga yale mekundu, unafunika kichwani, yani hii kichwa kinafungwa.
Alifunikwa na nani?
Alafu kichwa unainamishwa kwa nguvu, yani unainamishwa kwa nguvu. Maana hata mimi nilikuwa na uwezo hata kunikamata kunifanyia hivyo, hata kwa sababu huwezi kukataa. Kule hamna polisi, hamna si nini, kuna watu wamepewa tu magoboro wameaminiwa ndio sungusungu, na wao ndio nakula nao pamoja pale.
Mm.
Kwa hiyo wale maana hawawezi kuzuia chochote. Kwa hiyo walimkamata yule mzee usiku.
Hao watu mlikuwa mnaishi nao sehemu tofauti?
Mikoa tofauti tofauti, wengine Wachaga wapo pale.
Mm.
Yaani pale ni kama vile Changanyikeni.
Yeah.
Pale kuna kila aina ya kabila. Kwa hiyo sisi Wasukuma tu, lakini Wasukuma ndio robo tatu ya pale ni Wasukuma ndio wengi.
Mnalala sehemu moja?
Hatulali sababu unajiegesha tu, hamna magodoro hamna nini. Kwa hiyo mnakaa pale duarani, mpiga mahema, kuna hema ambayo duara si ndio hii, wamepiga hema pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akichoka kupiga kazi anaenda analala pale. Kwa hiyo ukioga leo mpaka tena siku 7 zipite ndo unaoga.
Okay.
Kwa sababu unatumia dawa, unaoga kwa dawa, kwa mpaka siku 7 tena zipite.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunapiga kazi, piga kazi, piga kazi.
Mm.
Kwa hiyo yule jamaa alipokuja akainamishwa, alipofungwa shuka yake nyekundu kichwani, akainamishwa pale.
Na alikamatwaje?
Siku nguvu anashuka kuna kusema bana, sisi nataka tukutose huku chini. Kwa nini bana, sisi tunataka tukutose basi. Hakuna kuambia sababu kwamba siku kwa nini umefanya nini, hakuna.
Mm.
Wakachukua panga, akalima, akachinjia huku.
Mm.
Damu ikadondokea duarani kule.
Mm.
Alipodondokea duarani wakamtosa kule kule chini.
Mhm.
Alifika chini amekuwa kwenye mfuko ule wa Azam, mtu anaenea.
Mm.
Ule mfuko wa Azam ule wa ngano, binadamu kumbe, yaani si binadamu tukiwa tunatembea hivi mifupa ikiwa imesimama hii, tunaonekana tuna nyama nyingi, kumbe hatuna kitu.
Mm.
Sisi sio kitu.
Okay. Mm.
Yaani mtu alipotolewa chini tunamvuta kwa kutumia nani ile.
Mm.
Kuna nani zile za kuvuta, nani unafunga kama wanavyochota maji, wengine wanatumia kuchota maji, lola tunatumia lola, tunatoa ule mwili kwa lola.
Yeah.
Kwa sababu tulipochinjwa akatosa kwanza na damu yake. Alipoenda damu imeishia vizuri kwa chini, damu ikawa nyeusi kabisa, ikawa nyeusi kama wino.
Mm.
Basi wakamtoa mtu.
Kwa kuna mtu aliingia kwenda kuweka kwenye mfuko au?
Wao kwa wawili wao watu kwa sababu kule sio kama watu wanaishagaga wote, wao waishi.
Mm.
Kuna watu wengine wanapumzika sebuleni, analala huko sebuleni.
Mm.
Ila tu usiombe gesi ije, ikija gesi huko mnakufa.
Okay.
Kwa hiyo mnalala kule, yaani kule hakuna hewa, yani hamna, yaani mnavuta tu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Tu yani Mwenyezi Mungu ndio hapo aliweka fumbo kubwa kwamba hata mtu afungiwe ndani kupumua atapumua tu, mradi pawe wazi.
Yeah.
Kwa hiyo na uduarani kule hamna, yani shimo mpaka unalisahau, unakuwa ni giza, unatumia tochi.
Mm.
Yani huko chini huko ardhini huko maili nyingi, lakini unatumia tochi kuangalia kila kitu unachopita, unatumia tochi.
Mm.
Kwa hiyo imeenda wakasemaje sasa tumemaliza nani yetu, tutoke tutoe mwili.
Mm. Mm.
Tukatoka yule mwili tukapandisha juu, unaenea kwenye mfuko wa Azam, ule mfuko wa Azam umefungwa juu kuweka pembeni hivi, mwili unaenea kwenye mfuko wa Azam.
Matukio yanatokea na wewe upo?
Nipo pale, niko pembeni na nishawa, yani mwenyewe nimefunga tochi yangu hapa, hata sielewi.
Yeah.
Kwa sababu ufahamu wangu mimi nina roho ngumu vile vile. Yani mimi mwenyewe, yani sema tu mimi nilikuwa navuta na bangi, yani mfano nilikuwa navuta bangi afu na nani?
Mm.
Labda nisinge nilikuwa yani ndio hata leo ingana usingenifahamu, maana nilikuwa hata kufa hata kufa.
Mm.
Maana ningefanya na mambo ni kwa sababu nilivyokuwa ninaishi, hata mvuta bangi mwenyewe hakuwa fati kwangu.
Mm.
Yaani hakuwa fati kabisa, kwa sababu wewe uko na roho ya ujasiri, hata mtu hawezi kumtetea, yani wewe yani mradi unataka kitu fulani kipatikane kwa nguvu utafanya vyovyote vile. Kwa hiyo imeenda jamaa tukamtoa pale, tukaangalia duara ambayo haina hela, yani duara ambayo imechimbwa ikatelekezwa ikaachwa.
Yeah. Mm. Mm.
Tukachukua mwili unautupa kule, unaachana nayo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wanavyochimba wale wengine wanakuja kufukia wanafukia basi. Ndio maana unaweza kaenda mgodini ukachimba ukukuta kuna mfupa wa mtu, kuna mguu wa mtu. Mgodini vitu vya kawaida yani.
Mm.
Wa duarani ni vitu vya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo ilivyochimba baada ya siku 3 tukauza kama 1,200,000.
Mm.
Dhahabu ya 1,200,000 ilikuwa kama gramu 10 na gramu 10 na point 2.
Mm. Mm.
Kwa sababu kule unauza si 20,000, point moja ni shilingi 10,000. Sasa ukifika tu gramu sasa hivi ni laki moja gramu, kwa hiyo point 10,000, gramu moja sasa ina point 10.
Mm.
Point 10 maana yake unapata 100,000.
Mm.
Kwa hiyo tulipata dhahabu kama ya gramu 10 na kitu. Kwa hiyo tukapata kama 1,200,000.
Mm.
Kwa hiyo ikakata madeni yale yote yakaondoka, kwa sababu ile damu kichwa kimedondokea kule na nini, ilikuwa tukapata tukauza kama fero ya kama tena milioni.
Mhm.
Kwa hiyo tukapata hela kidogo ya kujikimu na nini.
Mm. Mm.
Tumepiga. Ikaja kweli ikawaka ile duara.
Mm.
Mgao si ambao tulikuwa tumefika, kwa sababu sisi ni wageni tumefika, tumefanya kazi kwenye duara ile siku hizi tu.
5.
Siku mbili zile tutoa kafara, siku tatu hizo tukagawana gawana. Ilipofika siku ya 4 ambayo sisi tukamilisha siku 5 sasa tuko pale.
Mm.
Dhahabu ikatoa dhahabu, jiwe la dhahabu, yani ukilivunja ni kama kilo, yani dhahabu kama kilo Wakapata kama milioni 100 na kama na kitu hivi.
Okay. Mm.
Yani mimi kama 100 sasa, maana anaenda kuchukua ile yule ambaye msimamizi wa duara lile ambao aliwalisha mpaka afanye ndio, yani yeye dhahabu hata kuishika mnaishika tu mnaitoa, lakini mkishaitoa duarani anakabidhiwa yeye.
Mm.
Wao anakuwa na labofu yake nyeusi paki pale nani Nani hali ana hali yake safi, kwa sababu wanaosimamia maduara wengine wana uwezo kuendesha duara kama huna hela.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo anawalisha, anawahudumia, anafanya nini, kwa sababu nguo hamnunuliwi mpaka siku mtakapopata hela.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukipata hela umegawana milioni zako 40, umepata ngapi ndio. Kwa hiyo nikapiga hela.
Mm.
Nikagawana kukata manda ile nikapata milioni 40. Milioni 40 ukinikata hela ambayo nimetumia pale na hela, kwa sababu ukishapata hela kwenye duara za kule, mkienda mgodini, mganga anayelipwa sio mganga wako, mganga wako utampelekea hela yako. Kuna hela tena inakatwa kwenye hela ambayo umepewa milioni 40, mgao wa milioni 40.
Mm.
Kuna hela inakatwa kwa ajili ya yule mganga ambaye amesababisha ile kafara imetolewa.
Mm.
Kwa kuna milioni kadhaa 5 zinatakiwa zitoke.
Mm.
Bado kuna hela za eneo.
Mm.
Bado kuna hela ya ulinzi.
Mm.
Sababu kuna watu wamejitolea pale, wana magobore, wanakuja wamesomea kule, sijui wapi, wanakuja wanalinda kule, hamna polisi hamna nani.
Yeah. Mm.
Kuna watu wanalinda ile dhahabu, kuna watu wamefanya nini. Kwa hiyo mnakaa tunabakiza kama milioni 20 na kitu.
Mm.
Nikapata kama milioni 22.
Okay.
Nikaja Mwanza tena. Ile hela mimi kwa yani kaka hata sikununua hata godoro ile hela.
Mm. Mm.
Ile hela iliisha, yani sikushangaa iliisha. Yani kila mtu anasema chale chale, yani watu ngosha mwingine chale mwingine ngosha mwingine hivyo, umeona umempa 2000. Na ndio maana wachimbaji wengi 90% hata kwenda kule mgodini hawana maisha.
Mm.
Wengine hawana familia, hawana watoto kabisa.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Hela ukipata inakuchanganya, ni kama jini fulani inaingia kwenye mwili wako, inakubadilisha.
Mm.
Hata mganga wako unamsahau. Mimi nilipopata zile nikaenda kwa mganga ananiambia umeshakosea.
Mm. Mm.
Nyinyi mngepata zile milioni 40 ile pale. Maana hata mimi mngeniita ningekuja huko tunge tena dawa nyingine mngepata zaidi ya hiyo. Lakini kwa sasa hivi hiyo haitapata dhahabu tena.
Yeah.
Na kweli hatukupata dhahabu tena ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwezi, sababu tumeshaguliwa kila kitu na tumepata hizo hela.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi niliambulia tu kununua kishamba, mpaka leo kishamba kipo cha 600,000 tu mpaka leo.
Shamba.
Shamba tu 600,000 na
Hela ilishaje ishaje?
si matumizi yale ya nani yale ya sema ya kidunia. Mimi nikawa na wanawake, yani mimi wanawake na mimi. Achua mwanamke huyu kesho. Sababu mimi sikuwa situmii bangi, situmii kilevi chochote.
Mm.
Kilevi changu mimi nilikuwa napenda wanawake sana.
Mm.
Yaani ndio tuseme ambacho kitu ambacho kilinimaliza. Na hela zilivyoisha nikakosa kabisa, yani hata mtu hata kunishika mkono.
Mm.
Nikaenda kwa wachimbaji akaniambia hivi, si ndivyo wachimbaji wetu si ndio tunalaga hoi, ni haya ya kawaida kwa sababu ni shari ambayo ishazoeleka.
Yeah.
Sasa ananiambia wewe milioni 20 na kitu tu umekata makato umepata milioni 20 na kitu. Je, huyu anapata milioni 100, hana hata chumba, hana hata box yenyewe ya kuvaa hana.
Mm.
Wewe kwa usijilaumu, wewe rudi tena kachimbe.
Mm.
Mganga ananiambia hapana, nataka niache. Kwa hiyo kutoka tarehe 3 mpaka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 11 mambo ya ile ikawa imeshaisha, sina hata mimi nikakomea tu kununua milioni 20 na kitu.
Yeah.
Eneo la laki sita tu, heka sita tu, heka moja laki, heka moja laki ukijijini.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeishia hapo. Kwa hiyo nikawa nimejifunza kitu, kusema haya maisha hata kwa mganga nilivyoenda hivi kweli nimepata, lakini sijafanya kitu chochote.
Mm.
Kwa hiyo mganga aliniambia kwamba zile nisinge kurupuka.
Yeah.
Sababu nienda kununua eneo bila kumshirikisha. Yaani nataka ile ukishapata uende kwa mtaalamu wako akwambie hela kwanza, cha kwanza kanunue kitu fulani.
Okay.
Kama anaweza kwambia kanunue kitu cha kuingizia hela au kafungue duka, duka inaanza mawasiliano, tunashangaa limekuwa duka bonge la duka.
Mm. Mm.
Lakini ukianza kufanya maamuzi yako mwenyewe bila kushirikisha na majini yako, hufiki popote. Ndio maana watu wengi wanatii sana maagano walioweka huko.
Okay.
Yaani kama aliambiwa muda fulani asitoe hela, hatoi kweli.
Mm. Yeah.
Au muda fulani aliambiwa anatoa hela, anatoa hela kweli.
Mm.
Lakini maana wanao ambao hawatii na kufilisika kwao ni kunakuja kwa mnyang'anyi.
Yeah.
Kwa sababu mimi kufilisika kwangu kuja kwa mnyang'anyi, yani niliishiwa mpaka ngota nguo ya kuvaa ziliisha zote.
Mhm.
Yaani hela zikaisha na ukote nikawa niko mtupu kule, Isaac naye zile zangu za jinza zikaisha.
Mm.
Hapa nikasema huu mwezi wa 11 nafanyaje? Nikabidi niende sasa Dar es Salaam sasa.
Pesa hiyo uliitumia ukiwa hapa hapa Mwanza?
Mwanza tu hapa nienda Mwanza.
Viwanja gani ulikuwa unapenda kwenda?
Mwanza vile kuna vile park pale.
Mm.
Vile park unafahamu. Pale kwa naenda pale wanawake mimi nachukua hata mwanamke atake 30,000 nampa.
Mm.
Kuna nyingine ni nani huyu hapa Ndilima fungua mahoteli mengi ameenda mpaka nani ukiniuliza mimi nani nini wanaita nani Ngumarwa hiyo.
Mm.
Ndilima yule amefungua mahoteli kule mengi tu.
Mm.
Ukienda tena hapo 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 hapa tu pale pale Igoma. Kwa hoteli nyingine Ndilima amejenga ukienda Kishiri huko. Kwa hiyo tunaenda na nilikuwa na kila siku guest 15,000 20,000.
Mm.
Nikija kumjini yani kuja hapa nani Mwanza hoteli pale kuna club pale inaitwa Night pale usiku mzima mko mle.
Mm.
Makasino naenda kwenye makasino. Kwa hiyo ile ikawa imefanya nini?
Mm.
Imeisha. Sio kama ni mawazo yangu. Kwa maana ufahamu wangu umeshafanya nini?
Yeah.
Umeisha.
Yeah.
Nimeenda kwa mganga ananiambia hiyo hela hauwezi kupata tena. Yaani kupata tena hapa inatakiwa umtoe ndugu yako.
Mm.
Yaani niue ndugu yangu huyu.
Mmoja.
Ndio nirudi kwenye level niliyokuwa nayo. Nikasema hicho kitu hakitowezekana. Ndio nikabidi nimepata company, nikaanza nani Dar es Salaam, nikarudi Dar es Salaam. Sababu Dar es Salaam niendaga mara ya kwanza nipeleka ming'ombe ng'ombe, nishapata uzoefu wa kwenda kule.
Mm.
Sikupata taabu hata kwa sikutumia hata nauli. Nikawa nimetoka hapa nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mwezi wa 11 mwaka 2019 Dar es Salaam.
Mm. Mhm.
Mpaka inaingia saa 20 nipo Dar es Salaam sasa.
Mm.
Nani nipo nishakuwa mwenyeji, napiga kazi za ujenzi, nafanya nini, nipo kule kwa dadi sasa kule ambako nipo kwa namtumikia Mungu.
Okay. Mm.
Ehe. Kwa hiyo ni kitu ambacho nasema kwamba mpaka hapo
Mm.
maisha ya Mwanza nikawa nimeacha kwa namna hiyo.
Mhm.
Nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo nikutana na changamoto ambazo Ni nyingi ambazo ni kwanza kule Dar es Salaam hakuna mtu, kwanza watu wa kule hawana ukarimu, hawana huruma.
Mm.
Hata kama upate shida kiasi gani, hata kama ulale njaa, wako watu wapo lazi wachangie la msiba 20,000 30,000 kuliko kuchangia dawa wana chukua 50,000 kachukua tanguo karume uuze, hicho kitu hakipo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiwa na msiba unataka kuoa, utachangiwa, unataka utachangiwa, utamaliza shida yako, lakini ukishamaliza pale hamna mtu wa kusaidia.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikakaa hapo kipindi sijaanza hata wokovu siujui.
Mm.
Nikataka nirudi kwa yule mzee, mzee akasema mlango mimi ukishafunguka, ukifunga itabidi utoe kafara ndio urudi kwangu. Mzee ananiambia
Mzee gani? Mzee tajiri?
mzee tajiri, mzee jogoo anasema kurudi kwangu mpaka mlango nipitie mlango wa nyuma.
Mm. Mm.
Sasa alipokuwa anasema yani mimi kurudi kwangu narudi sawa, lakini ukirudi utakubali ninavyotaka kufanya mimi, utakufanya kazi kwa masharti.
Yeah.
Nikasema hicho kitu kitawezekana.
Mm.
Kwa hiyo nika cancel. Nikaanza kufanya kazi za ujenzi kama chimba mashimo ya choo, nafanya hivi, nafanya hivi.
Mm.
Nimepambana, nimepambana. Siku moja na akatokea mtu mmoja ameenda akawa ameiba.
Mm.
Nakuta anapigwa.
Mm. Mm.
Mtu tu anapigwa tu anapigwa. Mimi nikaanza kupiga.
Yeah.
Piga zote, unajua watu wenye hasira kali hamna naye kamatwa.
Yeah.
Mtu anapigwa, akawa amebeba pikipiki jamaa.
Mm.
Alipiga, alipiga, alipiga. Mimi nikachukua ilikuwa tofali la inchi 6 lile.
Mm.
Jamaa amelala hivi tu, ukiliweka hapo. Yaani hii pua hii ilisagika, yaani hii pua ilisagika ile tofali. Pigwa hivi akazima pale pale. Mimi nahisi pale ndo alikufa kabisa.
Mm.
Maana nimalizie hapo akafa jamaa.
Okay.
Alipokufa kaondoka, ndio watu wakasema jamaa na kati shafanyaga tu kwa sababu nilienda Dar es Salaam, hiyo ilikuwa ya pili sasa.
Eh.
Kwa hiyo ni watu wakasema jamaa, jamaa huyu au siku moja watu wajabu hapo walogeki, walogeki, wakasema mimi silogeki, silogeki.
Mm.
Yule mzee akawa akinikuta mimi barabarani, yule tajiri yangu yule anasema wewe kijana ni mchawi.
Mm. Mm.
Nikauliza kwa nini? Nimejaribu kila njia wewe ni Dar es Salaam upotee, lakini imeshindikana. Wewe ni mchawi.
Mm.
Kwa sababu unajua wewe ukiendelea kukaa Dar es Salaam utasema mambo yangu mimi.
Mm.
Kwa sababu nimekaa nikafikiria, ananiambia sasa hapo ni muda ushapita, ananiambia bwana wewe nimefikiria sana ni kubaki Dar es Salaam, wenzako wote wanakuja kwangu wanafanya kazi wiki mbili wiki tatu, wewe ulikaa kwangu miezi mingi sana.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye ulikuwa ni yaani nyota yako imewaka sana kwangu. Yaani wewe ni mtu, yaani wewe nakupa siku, niambie kama unataka kwenda kwenu nikupe nauli au unataka shida gani kitu gani nikupe ili nisikuone hapa.
Mm. Mm.
Nikamwambia mzee, mimi nataka, sina shida ya hela wala shida, mimi kuja kutafuta maisha mwenyewe ya kwangu.
Mm.
Sina shida maisha yako sasa hivi. Mimi siku nilikuwa nakutega tu nikuulize bado unanihitaji au vipi? Kumbe bado unanihitaji. Kwa hiyo mimi sihitaji.
Yeah. Mm.
Nikaacha.
Mhm.
Nikaanza kufanya kazi sijui cha dini sijui nini, bado roho yangu ni ile ya ukatili nayo.
Mm.
Nimeenda ndio akatokea yule mama.
Mm.
Akaniambia na njoo ukae kwenye nyumba, kuna nyumba nataka nikupe hapo ukae. Nikatoka sasa, nilikuwa kwenye kichumba nilichokuwa naishi, nikahamia.
Mama gani?
Yule mama boss alikuwa nyumba amejenga, watoto wake ametuma hela kutoka Ulaya, kwa nyumba anajenga, amejengewa nyumba.
Sasa tuelezee hapa, hii si ndo mpya, mimi ulinielezea jana. Kwa hiyo usieleze kama ambavyo ulishanieleza yani. Yes, kuna watu hapa wanakutazama hapa. Ulikutana naye vipi huyo mama?
Yule mama nikutana naye kwa sababu kwanza alipost habari zangu.
Mm.
Huyu ni kijana ambaye kwanza ni kwani pale mimi nishaibiwa. Kwanza aliniambia wewe nimepewa namba zako na Pati, kwa jamaa mmoja anaitwa Pati kule.
Mm.
Kule ni mtu ambaye tuseme ni Mchaga, lakini ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Hana ile roho kwamba inaweka.
Mm.
Sasa yule mama alikuwa anamuuzia simenti, sana anamuuzia sijui nini. Akasema mimi na kijana wangu akija anawewa kwa yani yule akikamata mwizi haachi salama.
Mm.
Yule anaua pale pale. Yaani yule mtu mzuri yule akaongea naye, sikuenda kwa mjumbe, sikuenda kwa nani.
Mm. Yeah.
Yule mama ndo akaja akaniuliza bwana, na nyumba yangu nimeweka umeme wameniibia mara mbili na bado nimeweka tena mara magili wameng'oa.
Mm. Yeah. Yeah.
Yaani mimi naishi kwa sababu nataka kukaa kwenye nyumba yangu, mimi ukae kwenye nyumba yangu. Akasema kwenye nyumba yako eh.
Mm.
Basi nikaenda kwenye nikakaa kwenye nyumba yake.
Mhm.
Nikapiga kazi, piga kazi.
Nyumba ilikuwa iko sehemu gani?
Ipo Goba.
Goba.
Tegeta hii pale, Tegeta hii pale kufika msikitini Tegeta hii ipo kwa nyuma tu pale nyumba ipo.
Mm. Aha.
Nikaanza kukaa pale, nimekaa pale, nimekaa, nimekaa mwezi wa kwanza 2020, wa pili, wa tatu.
Mm. Mm. Mm.
Nikapata hela. Mama yule akanipa miezi mitatu pale, akanipa 100,000 na kama na 80, nikanunua vitu vya ndani.
Mm.
Niliponunua vitu vya ndani, nikaanza na godoro, nikaanza sababu nienda kule vitu nilikuwa sina kwamba kama na godoro na nini, ilikuwa hivyo vitu bado sina, kwa sababu unajua Dar es Salaam tu huwezi kufika leo ukaanza kununua kila kitu leo.
Yeah.
Utaanza kuhasa, utapambana, utapambana, lakini bado maisha yanakuwa hayajawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo nikapata na akatokea mtu yule mle party, nakaa kwenye nyumba.
Mm.
Akaniambia wewe, cha msingi mama, kwa vile hii nyumba sasa hivi haijaboreshwa sana, iache ukanifanyia kazi mara moja, ukanichimbia shimo nyumbani nikupe kama 300,000 hivi.
Mm. Yeah.
Nikaenda nikachimba hiyo shimo kama siku hizi 4 ya 5, nikageuka nikaja.
Mm.
Ile siku nimerudi usiku wake, jamaa kaja kung'oa nani dirisha.
Mm. Mm. Mwizi.
Mwizi anakuja kuiba dirisha pale nyumbani.
Mhm.
Na mimi panga yangu ninayo mle ndani. Yaani sina godoro na mkeka wangu tu nimeweka ndani.
Mm.
Wakati nimetoka kupiga kazi na hela zangu nasema kesho nikachukua godoro nikanunua kila kitu vya ndani niweke.
Yeah. Mhm.
Nikasema na jamaa kaja kuiba grili usiku. Anakuja kuiba, kapiga na ubao, kuna ubao ule wa nani 2x4.
Yeah, yeah.
Ule ubao maana grili lilikuwa limewekwa, huwa anaweka kwa ndani.
Mm. Mhm.
Hakuna mtu anaweka grili kwa nje.
Mm.
Nje kinakaa kioo.
Yeah.
Kwa hiyo gridi ipo kwa ndani. Kwa hiyo jamaa anapiga hivi kadondokea na akaingia ili alichukue.
Okay. Kwa wakati anaanza kupiga, wewe ulikuwa unasikia au kwa unasubiri tu?
Mimi niko ndani nasikia. Nasubiri aingie ndani.
Yeah.
Sababu kulichukua ile gridi huwezi kulivuta hivi.
Yeah.
Lazima upande dirishani uingie ndani ili uchukue dirisha.
Mm. Mm.
Kwa mimi nika pale pale nikamwahi.
Mm.
Nilimkata hii ili yote likatoka hivi.
Ulimkataje?
Si unashika hii unakata na panga.
Aha.
Sasa nishamlegeza, kwanza nilimpiga yaani kwanza jamani nilimpa kipigo ambacho hajawahi kupigwa.
Mm.
Kwa sababu unajua mtu akiwa amejua kwa sababu hamna mtu.
Mm.
Alafu anashangaa tu kwamba mbona huyu mtu katoka tena wapi? Kwa sababu nyumba ikiwa imefungwa.
Mm. Yeah.
Niko vizuri, umetulia, hamna yani, hamna buguza, hamna nini wala kuuliza hamna. Kwa hiyo nilipofika mimi nianza kwanza nimpige na nakumbuka nimpige kwanza na nani?
Yeah. Mm.
Nichukua nani nini kuna sio jiwe.
Mm. Jiwe au nini? Mm.
Kuna hii nani nini?
Mbao
Kuna yule nani, kuna ngazi fulani inakuwa ya chuma.
ya chuma ile inajikunja hivi sometime.
Inajikunja hivi Sasa nilienda yani sababu ile ilikuwa imekaa tu nikafika nikanyanyua, ilikuwa ni nyepesi.
Una. Mm.
Nikampiga kwenye miguu, kwenye yani nikaiweka kwa hivi.
Yeah.
Nikapiga miguu akaanguka chini, ndio nilimpiga vibaya mno.
Yeah.
Nikamkata hii. Okay.
Iki.
Hiki kitoka hiki. Haya meno yazuii mate kudondoka, mate yakawa yanadondoka.
Mm. Mm.
Piga sana, piga sana. Nikaenda kuseka mtaa.
Kwa hiyo ulishika hivi.
Nishika hivi nikakata hii.
Mm.
Ukishika tu hivi na katika hiki.
Okay.
Hata mtu hata hawezi kuuma sababu ukishika hivi hawezi kuuma.
Yeah.
Nikamshika nikamkata hivi basi.
Mm.
Basi nikakaa nikanunua vitu vyangu vya ndani. Ile nani ikaisha pale, akaenda akakamatwa, wakaja polisi wakamchukua, tukaenda serikali mtaa, akaondoka akaenda alienda nani Segerea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekaa, bosi akaja akarudishia ile dirisha, mimi nisharudi nikaenda kanunua vitu vyangu vya ndani na nini.
Mm.
Sasa ule mwezi wa 3 wa 4
Mm.
nikataka nifanye nini?
Mm.
Nitafute mwanamke nifanye nini?
Mm.
Niwe naye kwa sababu siwezi kukaa peke yangu, kwa sababu mimi style yangu ilikuwa ni wanawake.
Yeah. Manake.
Nikamchukua mwanamke mmoja wa Kitanga, nikawa nakaa naye.
Mm.
Nimekaa naye wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Mm.
Nikaona mbona kama amebadilika badilika, mbona badilika nini?
Mm.
Nikanunua wakati niko naye nikawa nanunua samaki, anakuja anapika, paka wanakuja wanakula.
Mm.
Paka wanakula.
Mm. Paka.
Paka yani paka wa mtaani, paka walikuwa wengi sana, wengine paka ni wengine ni wa mashetani wanatumiwa na nani?
Mm. Mm.
Na nani na watu binafsi wanachukua, yani paka anatumwa, anakuja anachukua hata kuku mzima, hata samaki mzima umempika muda huo anachukua akiwa moto.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke akasema sababu ya paka sina nini, mimi nikamwambia wewe utulia, wewe usio na wasiwasi, paka si
Kwani mlango ulikuwa inakaa wazi?
milango sema madirisha ni yale ambayo hayana wavu. Kuta ni dirisha lakini mpaka anaweza kaingia mpaka ndani.
Ah, okay. Eh.
Kwa hiyo imekaa kwa sababu nimeboresha chumba kimoja tu ndio nimekitengeneza ambacho lakini kwa chini hamna mlango ule, yaani mlango upo tu ule wa kuingia getini, lakini chumba chenyewe ndani hakina, ni pazia tu nimepiga pazia.
Mm. Milango. Ah, okay.
Kwa hiyo paka anaweza kaingia mpaka chumbani.
Mm.
Kwa hiyo imeenda yule mwanamke sijui kilichotokea, sijui alishawishika sini, akaniibia vile vitu nilivyonunua vyote vikaibiwa.
Mhm.
Nikakosa sehemu ya kulala.
Mm.
Changamoto nilipokosa sehemu ya kulala nikasema hapa nafanyaje?
Mm.
Nikajipambana nikapambana nikanunua tena mkeka.
Mm.
Sikukata tamaa.
Mm.
Nikamfuatilia nikamkosa, nikauza mpaka simu kumfuatilia nikamkosa.
Mm.
Nikamwambia yule bosi mwenye nyumba akasema, "Ah, ni maisha, ni changamoto, hajachukua moyo wako, utapata zaidi hata hivyo."
Yeah.
Nikasema haina shida.
Yeah.
Tumekaa wakaja mimi nikawa nakuja nikanunua visufuria viwili na jiko la mkaa tena nikaanza nikawa napika mwenyewe pale nyumbani.
Mm. Mm. Mhm.
Paka wanakuja vile vile alivyokuwa anafanya pindi hata yule mwanamke yupo.
Mm.
Paka wanakuja nikaanza kuwaua.
Mhm.
Nilikuwa kamata paka kwa mkono wangu mpaka leo na meno, kuna meno mengine ukiangalia hizi haya ni meno ya paka. Nilikuwa nakamata kwa mkono wangu.
Yeah.
Nambana ukutani kwanza, anaburuza ukuta hivi, akishaishiwa nguvu nampigiza chini kwa nguvu pu, anatulia pale sababu paka ni kama kuku, yaani mimi paka na kuku nawafananisha ni wale wale. Sema paka yeye ukitaka kumkamata paka mimi nilivyokuwa nawakamata sasa, kwamba nikupe kwa ufupi.
Yeah.
Paka ana misili ya chui au tiger au nini. Kwa sababu yeye ukitaka kumkamata au ni unamhaki kwamba kumkamata yule pale.
Mm. Mm.
Hatakiwi umfuate muonane macho kwa macho.
Mm.
Kwanza hatakiwi mgonganishe macho hivi afu jifanye kama umempotezea, kama hujamuona, kama una habari naye.
Mm. Kama huna habari. Yeah.
Kwa ataendelea naye kufanya mambo yake. Yaani akili yake itafensi kwamba atasema huyu mtu labda na mambo yake. Kwa hiyo paka ataenda kufanya mambo yake. Kwa hiyo nilianza kuwaua huo mwezi wa 4 wenda wa 5.
Mm. Mm.
Niliua paka, nikaua paka, nikaua paka.
Mm.
Niliua paka.
Mm.
Niliua paka wa kwanza nilimkamata. Kwanza ni ukutani nilimburuza, ametoa kucha zake amekasirika mpaka anaweka ile milio, anaweka ile milio mikali.
Mm.
Mimi ni naye tu. Nimkamata.
Akawa umeshika hivi kwa mkono mmoja au miwili?
Nimemshika hivi paka mmoja tu. Sasa paka mkono mmoja tu nimemkamata yani hivi.
Yeah. Mm.
Anatemesha hivi lakini wapi? Anafanya hivi, anataka ajigeuze hivi analua lakini wapi?
Mm. Mm.
Nimemkamata hivi, nikamkandamiza ukutani.
Mm. Alafu unasugua.
Na namsugua hivi hivi. Kwa hiyo anaburuza asa zake zishie kwenye ukuta.
Eh, eh.
Kwa hiyo alafu kishamaliza umeona sasa ametulia, sasa ameshatulia.
Mm.
Huwa anaishiwa nguvu, anaona kabisa hapa nimeshafika mwisho.
Mwisho.
Paka akiwa ukiona naye umemfungia chumbani anaanza kuzuru, lakini ukimkamata hata aliye vipi, kama wewe una roho ya ujasiri, huwezi kumwachia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamkamata.
Mm.
Nilipomkamata nikamweka chini.
Mm.
Nimemshambuliza hapo wakati huo nguvu zimeshamwishia.
Mm.
Nikachukua panga yangu nikakata miguu vipisi miguu kidogo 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 kidogo, nikakata kichwa pembeni, kiwiliwili pembeni, nikamkatakata, nikarusha kwenye kunguru.
Mm. Mm.
Dar es Salaam ni wengi, kunguru wanajaa, wanalia yani wengi. Mpaka mimi mani kunguru na muda huo wanakuja kushambulia, wanadondoka chini, kunguru anaanza kula paka wale.
Eh.
Watu wakaja wakasema, Ngosha unafanya kitu cha ajabu, unaua paka alafu unafanya hivyo kweli?
Eh.
Wewe unafanya sio vizuri, paka hao ni watu wamefuga wanahangaika. Sema kama nishindwa kuwatunza paka wenu hivyo. Akaja paka mwingine bwana.
Eh.
Yeye tena alikuja mtaani sasa amegoma mvua, akaja mwingine.
Eh.
Nilikuwa jumla paka saba. Paka saba. Mpaka leo mtaani pale wanasema hivi, huyu jamaa Ngosha huyu ni mtu ambaye ni kaua paka wote mtaani, na hakuna paka hata mmoja pale nyumbani.
Eh, wa pili.
Wa pili naye hivyo hivyo nikamkamata naye.
Mm.
Yeye yule nienda nilimweka kwenye maji kabisa, nilikuwa nimekinga maji, mvua ilikuwa imenyesha.
Mm.
Ilikuwa mwezi wa 4.
Mm.
Kimvua kimenyesha pale, nikamtumbukiza kwenye maji, ndoo ya maji.